Takriban watu milioni 1.5 nchini Kenya wanaugua ugonjwa wa Hepatitis B. Data kutoka mpango wa kitaifa kudhibiti ukimwi na magonjwa ya zinaa NASCOP inasema kiwango cha maambukizi ya ugonjwa huo humu nchini sasa kimefikia asilimia 3. Changamoto kubwa ni kwamba ugonjwa huu mara nyingi hauna dalili na hivyo kuwa hatari. Helen Aura anaarifu.
Knight Sheridan mwenye umri wa miaka 29 kwa upole anamkumbatia mwanawe, mtoto wake wa tatu. Knight aligunduliwa kuwa na homa ya ini ya aina B, yani Hepatitis B, alipokuwa na ujauzito wa miezi 4 pekee.
And what the doctor told me, he told me that there is nothing to worry about. Me, together with my baby, we are very safe. That this is such a virus that will just go, it will just clear by itself.
Alipomwelezea mumewe, walifika hospitalini kufanyiwa vipimo vya pamoja.
He was found negative and still my results came out positive. And from there, they told us, no, you have to start your checkups immediately. So when we went back with the results, she told me, no, your viral load is too small, hence you cannot be given any medications.
Nchini Kenya, takriban Wakenya milioni 1.5 wanaishi na homa ya ini B. Kaunti ya Turkana inaongoza kwa asilimia 16.8 ikifuatiwa na kaunti ya Baringo kwa asilimia 11.9 na Migori kwa asilimia 10. Ingawa Knight hakuwa na dalili zozote na kiwango cha virusi mwilini mwake kilikuwa bado cha chini, changamoto yake kubwa ilikuwa kuhakikisha mwanawe anapata chanjo kabla ya siku yake kujifungua kufika. Wakati huo hakuweza kupata chanjo hiyo katika hospitali ya kitaifa ya Kenyatta kwa sababu hakuwa amejisajili katika kitengo cha huduma za watoto wachanga, yani neonatal care unit. Hivyo ilimbidi kutafuta huduma katika hospitali ya kibinafsi ambapo chanjo hiyo ilimgharimu familia yake shilingi 35,000.
We raised the money through family and friends, and the vaccine was there. And on my due date, I called him and told I'm still going for the checkups after each and every 3 months. And remember, the checkups are money. Remember, raising around 21,000 after each and every single 3 months. To some extent, it was a bit challenging. To some point, I did feel like killing myself, but I thank God the people who are around me, they have stood by my side and they have been giving me the support that I need, but the stigma is there.
Baadhi ya dalili za awali za homa ya ini B ni pamoja na ngozi na macho kuwa ya manjano, yani jaundice, mkojo wenye rangi nyeusi, uchovu mwingi mwilini, kichefuchefu, kutapika na maumivu ya tumbo. Helen Aura, NTV.